Na mtazamaji popote pale ulipo duniani, shukrani za kutosha sana zikufikia hapo kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel hii hapa ambayo kila siku inakuwa inakupa ripoti za ukweli na uhakika kwenye masuala mazima ya burudani na michezo. Na hii leo ninayo story kutoka kwa mkali wa Bongo Flava kutoka WCB, anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Lakini kabla sijakujuza zaidi, kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua wazi kwamba unapitwa na taarifa nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, bonyeza hilo neno na kwa kweli itasemeka subscribed. Sasa kutoka kwa Diamond Platnumz, mkali wa WCB, msanii ambaye kwa hivi sasa anakimbiza na ngoma yake ambayo inakwenda kwa Shu, ambayo kwa hivi sasa inazidi kwenda mbali zaidi. Amekiri wazi kwamba kwenye muziki kama angelikuwa yupo legelege, inawezekana kuna watu wangekuwa washampoteza kabisa, kwa sababu wao kazi yao ni kuhakikisha wanamkosoa na kumpinga vikali kwa kila jambo ambalo anakuwa analifanya. Kwa kutambua hilo, yeye anaendelea kupita kwenye focus yake na malengo ambayo ameyaweka kwenye maisha yake ya kisanaa, hali kadhalika nje ya sanaa. Kauli ya Diamond Platnumz amesema mara baada ya kuwa moja ya shabiki wamesifia hatua ambayo amefikia Diamond, kitendo cha kufikia wimbo wake mpya unaitwa Shu kutumika kama of course kama background. Unajua mtu unaweza ukatengeneza video alafu ukawekea background. Sasa kitendo hicho kimetumika na shirikisho la soka la wanawake barani Afrika. Kama mnavyofahamu ni kwamba hivi sasa kombe la dunia kwa upande wa wanawake, mpira wa miguu upande wa wanawake limeisha siku za hivi karibuni. So shirikisho la soka upande wa wanawake kwa maana ya FIFA Women's World Cup likawa limetumia wimbo wa Diamond kwenye peji yao ya TikTok, na shabiki mmoja kati ya shabiki akawa amechukua hiyo video na kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, akawaandikia ujumbe. Shabiki huyu anaitwa Ion Walker underscore ameandika kwamba ni moja ya target na malengo ya Diamond kimuziki. Unaona sasa Diamond Platnumz kwenye comment ndio pale kama amekuja kujibu kwamba inataka research kubwa, jicho na akili ya ziada kuelewa target ya nyimbo fulani au wapi soko linaelekea. Hiyo sio wengi hujua, ila kwa kuwa kila mtu mtandao siku hizi, basi kuna wengine wanataka kujifanya wanajua kila kitu, na ukiwa msanii legelege wanakukatisha tamaa kweli na kukutoa kwenye focus na target ya wimbo wako. Hilo ni jibu la Diamond Platnumz ambalo amejibu kwa shabiki huyo, akithibitisha wazi kwamba kama angekuwa legelege huenda kwenye game ya Bongo Flava angekuwa amepotea.